Unaijua nyimbo moja hivi huwa ninaipenda sana, anasema katika mabinti wengi ni nani mke mwema, Mungu ndiye anajua mke mwema. Alafu kuna mstari anamalizia Boni Mwaitege anasema nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema.
Okay.
Ah.
Mimi nafikiri ya kwamba watu wengi tunajua kwamba mke anatoka kwa Mungu na mume anatoka kwa Mungu.
Ndio.
Tukianzia pale katika bustani ya Eden, tunaona Adam alipewa mke na Mungu.
Alipewa mke na Mungu, ndio.
Kwa nafikiri tunatembelea hiyo.
Oh, kwamba Mungu anatoa mke.
Yes. Kwa sababu alimpatia Adamu mke.
Ah, Mungu anaga biashara ya kutafutia watu wake. Unajua, so utani hiyo biashara Mungu haifanyi. Mungu hayupogo kumtafutiaga mke, ama Mungu sijui ana wanawake wengi hivi anamchagulia mtu mke mmoja papo anampatia.
Sasa nataka kujua Apostle, kwa nini umesema Mungu hana hiyo kitu kumpatia mtu mke au kumpatia mtu mume?
Mungu ana hiyo eh. Mke
Wakati huo sisi tunaelewa mke mwema anatoka kwa Bwana.
Kwa Bwana. Ni kweli mke mwema anatoka kwa Bwana. Maandiko matakatifu yanapata kutuambia katika Mithali ni 18 kama sikosoi, inapata kuniambia kwamba apataye mke apata kitu chema.
Chema.
Maandiko yaniambii nimpatiaye mke apata kitu chema, apataye.
Chema.
Ina maana kuna bidii ya mwanaume mmoja iliyofanyika kuweza kumpata nani? Mke.
Mke.
Na nielewa vizuri.
Okay.
Kwa nini nakwambia hivyo? Unajua wengi hawaijuagi scenario katika bustani ya Eden. Mungu alikuwa anamwandaa Adam kwanza kuwa mwanaume.
Yes.
Unajua leo kuna watu wanaamini wakiwa kwenye ndoa ndo watakuwa wanaume.
Kumbe wanatakiwa waandaliwe kwanza huko.
Uwe mwanaume hata kabla hujaingia kwenye ndoa.
Okay.
Mungu alikuwa anamwandaa Adam kuwa mwanaume, na ndio maana Mungu akampa kitu cha kufanya katika bustani ya nini?
Ya Eden.
Ya Eden. Baada ya Adam kulima, kutunza, kufanya vizuri katika bustani ya Eden, namba tatu Mungu ndo anakuja anampatia mke kwa mapenzi. Lakini tayari tunapata kuona palikuwa pana kazi. Lakini vijana wa leo wako wanaomba mke, hawana kazi, hakuna jitihada lolote, sio wanaume, ni wavulana.
Oh.
Na ndio maana nataka nikwambie leo kuna mke ameolewa na mvulana na anateseka kwenye ndoa. Si kila mwanamke anayeteseka kwenye ndoa kana kwamba ni malaya, ni mpumbavu ama mjinga. Wengine ni ila ameolewa na mvulana ambaye hakuandaliwa kuwa mwanaume.
Ambaye Okay.
Baada ya Adamu na Eva kutenda kosa, Mungu anamrudia Adamu kama mume ama mwanaume, ya kwamba Adamu, kwa nini umekula matunda niliyokuagiza usile? Adamu akapata kumwambia Mungu, si mimi, ni huyu mwanamke ulionipa.
Uliyenipa.
Ah. Mungu ile kitu ilimuumizaga sana. Yaani kati ya vitu ambavyo Mungu vilimuumiza, kile kitu kilimuumiza sana. Ndio Mungu kwa mara ya kwanza analaani. Na nielewa vizuri, Mungu analaani. Yaani huyu mimi namwamini, namuuliza, nasema sijui mwanamke ulionipa. Unanielewa? Toka pale Mungu kumpatia mtu iliishiaga pale.
Okay.
Sasa utanielewa mimi ya kwamba, ama utaambatana na mimi kwamba ukienda katika nyumba Mzee Labani, nikimzungumzia Mzee Labani napata kuona kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo.
Yes.
Alipata kumpenda binti yake mdogo. Na nielewa, alivyopata kumwambia Labani ya kwamba nimempenda binti yako mdogo, ninaomba uniruhusu nimuoe.
Ni
Labani hakumpa yule binti yake mdogo, bali akamwambia kachunge nini?
kondoo.
Kachunge kondoo miaka mingapi?
Yes, 7.
Miaka 7. Alipomwambia kachunge kondoo miaka 7, aliingia kuchunga. Sasa lengo alikuwa kuchunga. Lengo lilikuwa ya kwamba je, huyu ana uwezo wa kuwa mwanaume? Ndicho lichokuwa anampima Labani Yakobo. Kwa hiyo Yakobo anapimwa, je, ana uwezo wa kuwa mwanaume? Ina maana kama ni mwanaume basi ana uwezo wa kulea binti yangu. Sio, unanielewa? Ana uwezo wa kumtunza, ndio maana akampima kwanza miaka 7. Lakini ile jamaa lilichunga miaka 7. Baada ya kuchunga halikupewa kile ambacho anastahili. Akapewa mkubwa, akaambiwa kachunge tena kwa miaka 7, akaingia tena mzigoni.
Mingine tena.
Kwa hiyo tayari moyo hata wa Labani anajua mtoto wangu anakwenda anaenda sehemu salama. Sasa leo wanawake wengi wanaolewa na wanaume kwa sababu ya ndevu, unielewa? Ila ni wavulana, alafu wako makanisani, baba nishushie mume, nishushie. Mungu ana hizo habari. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kuwa vizuri na uweze kuenjoy ya maisha, lazima mwanamke apate mwanaume ambaye ni mwanaume, alikuwa mwanaume kabla hata kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Yaani ni mwanaume. Lakini wengi sana leo wameolewa na wavulana. Wavulana nao wanazeeka. Ndio, karibu.
Apostle, kwa hiyo unataka kuniambia Mungu hampi mtu mke?
Mungu afanye hiyo biashara.
Hiyo biashara Mungu afanye.
Bali mtu anajipatia mke yeye mwenyewe, si ndio?
Apatae
Apataye mke amepata kitu chema.
chema.
Ina maana hii, kwa nini tunaizungumzia kwamba nasubiri mke kutoka kwa Mungu, nasubiri mume kutoka kwa Mungu? Kwa nini sasa tunaizungumzia sana hii?
Kwa sababu hatuko kwenye position ama nafasi.
Okay.
Unajua kuna majira ukiwa kwenye nafasi yako unajua kitu fulani kinahitajika kwenye maisha yangu. Ni sawa sawa na mama anajua hapa mtoto huyu amekojoa, kinachohitajika ni kitu fulani. Kwa hiyo kuna majira ambayo mtu hawazi kuhusiana labda na nyumba, lakini kuna muda unafika mtu anawaza kuhusu sasa nijenge.
Wakati umefika sasa.
Wakati umefika, unanielewa? Na ndio maana nikasema Mungu humwandaa mtu Amwandaa kwanza kabla.
Kwanza kabla.
Ndio maana hata Adamu aliandaliwa kwanza. Adamu hakushushiwa hapo hapo, hana cha kufanya, unanielewa? Lakini wengi nasema ninamsubiria, niko ninamsubiria. Nataka nikwambie utasubiria mpaka watu watapauka, lakini hakuna litalotendeka. Kwa nini hakuna litalotendeka? Kwa sababu kitu chenye uwezo wa kukifanya wewe kifanye wewe, sio useme Mungu akifanye.
Kifanye wewe.
Sasa wengi tumepotea ni kwa sababu vitu vya kufanya sisi tunataka Mungu avifanye. Naelewa vizuri? Mungu avifanye ni kitu ambacho hakiwezekaniki, kwa maana Mungu amewekeza nguvu iko ndani yako, na ndio maana nasema kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi.
Na uwezo.
Ina maana ile nguvu, kuna mambo ambayo pasta una uwezo wa kuyafanya wewe, si mfano wa Mungu wewe. Sasa watu tunataka hata vile ambavyo tuna uwezo wa kuvifanya tumwambie Mungu avifanye.
Na vipi kwa hawa ambao unakuta wanapata, yani mwanamume anaenda anamapproach, akishamapproach anamwambia subiri kwanza nikae magotini nimuulize Mungu kama wewe ndiye au si.
Au sie. Wow, hiyo ni nzuri sana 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 sana. Lakini mimi ambacho napenda kuambia watu ukweli uko hivi, mtu sahihi katika maisha yako utapata kumjua, na sio kumjua tu kwa kupiga magoti. Nikapiga magoti nimuulize Mungu, Mungu atanipa. Ni kweli kuna sometimes tukipiga magoti, bali Mungu hutuonesha na hutufunulia yaliyofanya nini, yaliyojificha.
Yaliyojificha.
Hiyo ni kweli, ni ile nguvu ambayo iko wapi? Ndani yako, inaamuru na kukwambia matokeo yaliyo sahihi.
Ndani.
Unaelewa vizuri? Lakini leo kuna mabinti wengi waliookoka wamebakia wakilialia, ni kwa sababu ya hiyo hiyo pia, ngoja nikapige magoti niombe, kwa sababu tayari mtu ana scenario yake kichwani ya kwamba mimi nataka mume awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Na ifahamike kitu chochote ambavyo unakiwazia kiwe kinavyokuja kwenye maisha yako hakiwi vile ambavyo unakiwazia. Mungu hatoagi ishara za nje, bali Mungu anatoa ishara ya ndani.
Ya ndani.
Na hii ndio sababu leo kuna watu wengi wanateseka, wanalia, ni kwa sababu unakuta alipendwa labda na muuza viatu. Alivyopendwa na muuza viatu, yeye ndani yake anaonaga, mimi simuonagi muuza viatu, mimi naonaga nikiwaga ninaomba namuonaga mwanaume mmoja tunapiga player. Sijui unanielewa?
Tunaomba.
Tunaomba ndio mwanaume ambaye ninaomba.
Tuko madhabahuni.
Ya, tuko madhabahuni.
Okay.
Kwa hiyo Mungu hajanionyesha mshona viatu. Lakini Mungu alikuwa anakusudia yule ndo wa kwako. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kumtengeneza yule ukawa unapiga naye player. Sasa wengi wanataka watengenezewe vitu, ndo tunarudi pale pale. Ndio maana Mungu amekaaga tu mbinguni anaangalia watu wako wanasubiria mke mwema, wanasubiria mume mwema. Yes.
Na vipi kuhusu hawa ambao ni wanakutana na wale ambao wako nje na maono yao na mawazo yao na fikra zao, wanakutana nao wale, wanaingia nao kwenye mahusiano, wanafunga nao ndoa na wakidhania kwamba baadaye wanaweza wakaja kubadilika, yaani mtu huyu akaja kubadilika akawa vile ambavyo mimi nataka, lakini ikaja kushindikana hiyo kitu.
Okay, tunarudi pale pale. Kuna kitu ambacho naweza nikasema si kizuri sana, kile cha kusema mmekutana kwenye uchumba, baada ya kukutana kwenye uchumba tu siku mbili tatu, mmepelekana kwa babako wa kiroho, babako wa kiroho tayari mkavilishana pete pete turururu, mara harusi. Ni kitu kimoja kibaya sana sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kukaa kwenye mahusiano kwa muda fulani kwa ajili ya kusomana tabia.
Okay. Na vipi kwa wale ambao ni kweli wanakuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu? Yaani wanakuwa kwenye mahusiano unakuta labda ndani ya miaka 7, 10. Hapo hawajaoana. Tabia zao zikaonekana kabisa kwamba ni nzuri, lakini wanapofikia ile hali ya kufunga ndoa sasa wakaanza kukaa pamoja, ndipo sasa unaanza kuona tabia ya huyu Haiendani na mimi. Unaelewa? Na hii haiendani na mimi. Hapo unazungumziaje hapo? Maana umesema kwamba ni vizuri au ni vema kukaa na mtu kujuana.
Kukaa kujuana.
Kwa hiyo kwa hao unawashauri nini? Maana kuna watu wengine ni kweli wanakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kabla hawajafunga ndoa wanakuwa wako vizuri tu, lakini wakishafunga ndoa ndipo unaanza kuona sasa zile tabia ambazo zilikuwa zimejificha. Kwa hiyo hapo unakuta wanashindwa kuvumiliana.
Okay, tabia ya mtu haijifichi mwaka. Yaani tabia ya mtu haiwezi ikajificha mwaka. Kama ukatengeneza urafiki mzuri naye utapata kujua huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa hawa wamekaa kwenye uchumba labda kwa muda mrefu. Walikaa, huenda mara ya kwanza walikaa kwa sababu walipendana ama walitamaniana. Ama mmoja anampenda mmoja lakini mwingine hampendi. Kwa hiyo wakakaa kwa mazoea. Kwa mwanaume akachukulia let's say mfano, mimi niko naye tu. Ama mwanamke akachukulia tu kwa sababu anapenda kulalamika. Unanielewa? Kwa hiyo imeenda imeenda imeenda, sasa siku mwanamke anakuja kuona ngoja tu nipate hapa, huenda kwa sababu nipate haueni na mimi tu niolewe. Kumbuka anaolewa si kana kwamba ameolewa kusema amependa ama anaenda kuenjoy kwenye ndoa, ila nipate nini?
Auwe.
Haueni. Kwa unakuja kugundua jambo moja, hakuna aliyoenjoy aliyoingia kwenye ndoa kwa kupata haueni. Ila walioenjoy ni wale ambao mimi ninaingia kwa sababu ya kitu fulani.
Kwa watu wengi ambao wanateseka kwenye ndoa, ina maana waliingia ili wapate afadhali, tuseme labda tutumie lugha ya uafadhali, si ndio?
Si wote.
Si wote. Tunasemea kwa wale ambao sasa kwenye tabia, tulikuwa kwenye tabia kwamba mtu ukishamuoa akishaingia ndani sasa ndo unaanza kuona zile tabia ambazo zilikuwa zimejificha.
Zimebadilika.
Ehe, okay.
Okay. Iko hivi ndio tunarudi pale pale kuto kuchunguzana.
Kuto kuchunguzana.
Kuto kujua. Alafu kuna tabia ambazo huwa zinajionesha ama zinajifunua hata kabla mjaingia kwenye ndoa. Kuna ishara ambazo Mungu huwa anakuonesha.
Okay.
Mfano, leo kuna wanawake wengi wako wanalalamika kusema mimi mume wangu amebadilika sana. Tulianza tunatafuta maisha tukiwa chini, tunalala chini, baadaye tumekuja kuinuka, tumepanda, lakini amebadilika sana. Ukimfuatilia kauli huyu mwanaume alikuwa na kauli za upekee, yani mimi peke yangu.
Okay.
Ila alikuwa amekaa na wewe kwa sababu ya shida. Kwa mfano, unakuta mko katika story anakuambia mke wangu, ipo siku mimi nikipata watu watajua. Yani kwa hii shida ninayopitia nikipata. Yani kila kauli atapoongea anasema niki. Kila kauli upekee.
Upekee yani.
Kwa hiyo huyu hakubadilika alivyopata.
Ina maana ilikuwepo ndani hiyo.
Ilikuwepo ndani, yani toka hajapata alikuwa nayo. Ndio maana alikuwa anajihesabia mimi, mimi. Yani alikuwa haoni sisi, anaona mimi.
Mimi.
Ndio maana alivyopata akaanza kuishi kwenye ile kauli yake.
Okay.
Sasa wengi huwa tu wanawake unakuta anakaa na mwanaume anaamini ya kwamba huyu ndiye Mungu amenipa, atapata tu siku, anazidi kumwombea. Lakini mwanaume anasema nikipata, siku nikipata watu watanyoka, ambao watanyoka na wewe uko miongoni mwao.
Nakuelewa vizuri sana. Nakuelewa vizuri sana sana sana. Kwa hiyo sasa unawashauri vipi watu kama hao? Unawashauri vipi?
Sisi ni mifano ya Mungu. Mungu wakati anafanya kazi ya uumbaji, ina maana ni kazi endelevu, ilikuwa kazi yake ambayo imemtambulisha Mungu ni nani.
Yeah.
Hatuoni Mungu akitumia ubinafsi ama upekee. Kumbuka wazo la kutengeneza mtu lilikuwa ni la Mungu. Lakini Mungu anasema na tumfanye.
Mtu.
Ina maana Mungu alikuwa na teamwork yake, hakutaka kumuondoa mmoja.
Okay.
Unanielewa? Sasa kitu ambacho ningependa kumshauri mtu ya kwamba anapoingia kwenye mahusiano ama anaingia kwenye urafiki ama anaingia kwenye biashara na mtu fulani, chunguza neno ya mtu analotoa ama maneno ya mtu anayotoa.
Okay.
Ukiona uko na mtu kwenye hiyo safari, mna ndoto, lakini kila anapokaa anajizungumzia upekee, yani mimi, yani ili dili likitiki mimi, sijui unaelewa, sio sisi.
Ina maana huyo anaweza akakugeuka muda wowote.
Anakugeuka vizuri tu, sio kana kwamba anakugeuka, yani alikugeuka kwa sababu ukiona mtu hawekagi kauli ya wingi ni mbinafsi.
Okay. Sawa sawa.
Unanielewa? Yani ana spirit ya ubinafsi, ndio maana hana kauli ya wingi. Kwa hiyo hata akipata anakukimbia. Kwa hiyo ushauri wangu kwa ambaye yuko kwenye mahusiano, akae asikilize kauli sana za mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Okay. Na kuna hawa wanakuwa na kauli nzuri, wanakuwa na kauli nzuri sana, yaani hawaweki upekee.
Wanakuwa na kauli ya umoja, hawaweki upekee, lakini akishafanikiwa tu, yani akishafanikiwa tu, yani ule umoja tena unaondoka.
Yoyote mwenye kauli ya umoja huwa habadiliki. Huwa habadiliki. Kwa nini? Kwa sababu yeye jituma yake ndio maana anaikaga umoja, hajiangaliagi yeye, wote Ndio maana hata huko akiwa anapambana, lakini anaangalia watoto.
anaangalia watu wengine.
Ndio maana hata akirudi nyumbani utasikia, yani siku tukifanikiwa, tayari katika fikra ya ufahamu wake ama mawazo yake amewaweka, siku nikiinuka ama siku Mungu akinipa fedha, nataka niwaambie hamtakuwa hivi. Yani tayari ile tabia, yani anakumbuka nyie ni wakina nani, ipo ndani, Ehe.
Na ipo ndani, yani anajua thamani yenu ni ipi.
Sasa yuko anawajumuisha, lakini ambaye huwa anasahau ni yule ambaye anasema siku nikipata. Anaweza akaongea kauli nzuri, mke wangu, mpenzi wangu, siku nikipata mke wangu, we acha, yule rafiki yangu atajuta. Si, yani anakuwa tayari ni mtu ambaye ndani yake anaishi mawazo ya kisasi, ndani yake anaishi mawazo watu wataona. Sijui unaelewa? Kwa maana hana, ndio maana hana kiburi, lakini akipata anakuwa na kiburi. Kwa nini? Ndani yake alikuwa na kama siku nikipata watanijua. Kwa hiyo siku akipata kweli unaona kweli, lakini Mabadiliko.
Mabadiliko.
Lakini mwenye kauli ya kujumuisha, ina maana hata katika utafutaji huwa hawagi peke yake, anakuwa na familia yake, hata kama familia yake haipo. Na nielewa vizuri, hata kama familia yake haipo, ila anakuwa nayo mahali pale.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa Apostle. Sasa tunarudi tena kwa huyu mwanamke ambaye amekaa kwa muda mrefu sana. Anasema namsubiri Mungu aniletee mume. Yeye amekuaga tu akiliaga makanisani, yaani yeye tu muda akiamka ni kanisani kwenda kulia, namsubiri Mungu aniletee mume.
Mume. Kitu cha pekee ambacho nitamshauri, cha kwanza aangalie kwao, hilo namba moja, madhabahu Madhabahu za nyumbani kwao.
za nyumbani kwao.
Baada ya kuangalia madhabahu za nyumbani kwao, kama familia yake ilikuwa salama, kila kitu kiko salama, dada zake ama mama zake wadogo, mashangazi zake wameolewa vizuri, hakuna tatizo, alafu yeye hajaolewa, hapo kitu pekee ambacho nitamshauri cha kwanza, ajichunguze tabia kabla ya maombi. Maandiko nasema uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye nini? Atakayesifiwa. Naelewa kwa nini atasifiwa? Kwa sababu ya tabia. Mtu anapoenda kutoa mali sehemu, haendi kutoa mali kwa sababu ya uzuri, bali anatoa mali kwa sababu ya tabia. Na nielewa, ndio yule amchaye Bwana ndiye ata nini? Atayesifiwa.
Okay.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapo kitu kipi, atarudi kwenye tabia yake, ajichunguze, ni tabia gani ambayo inafanya watu waondoke kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ataijuaje hiyo tabia? Atarudi katika mahusiano yake. Kama alikuwa na wanaume watano, ataangalia hawa wanaume watano waliondoka kwangu kwa nini? Akiona wa kwanza aliondoka, una mdomo wewe mwanamke, wa pili una mdomo, wa tatu una mdomo, ina maana aache tabia ya mdomo. Akipunguza tu mdomo akakaa kimya, mambo yanakaa vizuri. Unanielewa? Lakini kama tabia iko vizuri, mambo yako vizuri, kitu pekee ambacho nitamshauri mahali hapo, madhabahu za kwao ndo maanti zake wanateseka, mama zake wadogo hawakuolewa, yani mambo familia ieleweki. Hapo nitamwambia mwanangu, sasa kuna siri ya madhabahu, njoo madhabahuni tufanye jambo.
Okay.
Yeah.
Na unamshauri nini pia yule ambaye tunamwongelea sasa, huyu mwanamke ambaye amekaa tu ndani, yani amekaa ndani, anasema nasubiri Bwana aniletee hapa hapa.
Amletea hapa. Huyo anasubiria ubibi kikongwe. Anasubiria kuzeekea kwa baba yake. Kwa hiyo muache tu aendelee kuzeekea kwa baba yake. Mwisho wa siku ataanza kuona wajomba wanamtaka. Ataanza kuona ndugu zake wanamtaka, kwa sababu saa nyingine mtu anaolewa ama mtu anatongozwa kutokana na eli aliyopo. Unajua, ndio maana hata ndugu zetu Waislamu wanasema mguu wa kutoka Mtume alifanyaje?
Kauombea.
Aliombea. Kwa hiyo kuna siri kubwa mtu anapofanyaje? Anatoka. Kwa sasa watu hawataki kutoka, watu wanataka wakae ndani. Mungu awashushia, toe mume kutoka mbinguni ashuke. Yeah.
Mmesikia hapo wadada wazuri, jitahidini kuoga, mtoke. Yamkini waume zenu wapo huko barabarani, kwa jitahidini kutoka kwenye makongamano hivyo semina, mnajichanganya namna hiyo, si ndio hivyo hapo?
Yeah.
Okay. Sasa kuna hili tena swali lingine. Kuna hawa wanaume ambao Wanakuwa na, yani kwa mfano anataka mke lakini anakuwa na wanawake watano.
Anataka mke, anataka
Yani anakuwa anatafuta mke, yani anataka kuoa lakini wakati huo anakuwa na wanawake watano.
Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya wanaume inapofika nyakati ya kuoa unakuta yuko kwenye mahusiano zaidi ya matatu, manne, nanielewa, ya matano, akiangalia wapi, nanielewa, wapi Sahihi.
sahihi.
Kwa unakuta kuna mali anasema hapa sasa ndio sahihi, nanielewa vizuri. Kwa ndivyo ambavyo inakuwa kwa sababu ya machaguzi. Ndio.
Kwa hiyo mke anatafutwa na mtu, ndio eh?
Mke anatafutwa na mtu, Mungu amtafutii mtu mke. Ndio maana anasema apatae, sio nimpatiae. Mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini apatae.
Kwa hiyo tunatakiwa tuone kwanza.
Kwa sababu katika ulimwengu wa baraka inaweza ikawa ni baraka yako, lakini usipoiona anaichukua mtu mwingine. Utanielewa ya kwamba baraka ya Esau aliichukua nani?
Kwa mdogo wake, Yakobo.
Mdogo wake, si ndio? Lakini ilikuwa ni ya nani?
Ilikuwa ni ya Esau.
Kwa sababu huyu alikuwa shapu
kuipata.
Kwa hiyo Mungu anaweza akaachia baraka kwako, lakini usipokuwa shapu kuipata ile baraka anaichukua mtu mwingine.
Oh, kumbe iko hivyo.
Oho. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kitu cha kwako, lakini kwa sababu hutaki kukipata kinaanguka sehemu nyingine.
Oh.
Ndio ipogo hivyo.
Na vipi unaweza ukawa umeona kwamba huyu ndiye huyu ndiye sahihi kwangu, lakini baadaye kadri ya siku ambavyo zimeenda ukaja kugundua kwamba sio, na wakati umegundua tayari uko naye kwenye ndoa.
Maandiko matakatifu yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu aende akatawale samaki, ndege wa angani na nchi yote pia. Ina maana Mungu alimfanya mtu akatawale mazingira. Sasa ukiona mtu ameingia kwenye ndoa lakini anasema huyu sio hivi na hivi, ujue alioa kwa sababu ya mazingira, ama mazingira ndo yalimvuta. Aligundua huyu dada huyu anatanta, unanielewa? Kwa hiyo hakumuoa yule dada, bali alioa mazingira yale tanta ile. Unanielewa? Huyu dada ana unywele, alioa nywele, hakuoa. Unanielewa? Kwa hiyo alipokaa naye ndani akaona hili tanta mbona limegeuka hivi hivi. Kwa ile tanta, mazingira na tabia ya kuchokwa. Na hii ndio maana leo una uwezo ukanunua gari ukaipenda sana, usiku usilale. Baada ya wiki 2 unalizoea lile gari, ama mwezi mmoja unaona kitu cha kawaida. Ndio mtu ambaye alioa kwa kuangalia mazingira, aidha mguu, aidha macho, aidha nini. Baada ya kukaa nacho akakizoea. Kwa ndo baadaye anaanza kusema hiki sio changu. Sijui nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu aende akatawale, ina maana yasimtawale mazingira, na ndio ugomvi mkubwa kati yetu sisi na shetani.
Oh.
Shetani anatumia nguvu katika mazingira yaweze kututawala, na Mungu anataka sisi tuweze kuyatawala mazingira. Ndio maana leo mwanamke atajibinua matako, atajipigisha picha za utupu ili mradi apate kuolewa. Sasa fahamu, hataolewa kwa sababu ya akili ama utu wa ndani, bali ataolewa kwa sababu ya matamanio ya makalio. Naeleweka?
Yes.
Baada ya kuolewa kwa matamanio yale ya nje.
yale ya nje,
Baada ya kuolewa vile, baada ya kuanza kuishi pamoja, unakuta wamekaa siku chache. Baada ya kukaa siku chache, mtu anayachoka yale matamanio,
anataka kitu cha tofauti sasa.
Ehe, kitu cha tofauti, una nini? Unanielewa? Kwa hiyo naweza nikasema reception inaweza ikapambwa sana mapokezi, lakini bidhaa ya ndani iwe zaidi ya reception.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Kwa muhimu hapa ya ndani kuliko reception ya nje.
bidhaa ya ndani sio reception Ya nje.
Oh. Okay. Apostle, nakushukuru sana sana sana. Nadhani kuna watu wengi wamebarikiwa leo. Wengi sana wamebarikiwa.
Ndio.
Sasa kuna neno ambalo la kuwashauri, kutushauri wakina mama.
Okay. Ushauri wangu ni huu hapa. Maandiko matakatifu yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu aende akatawale. Kwa hiyo elewa kitu ambacho chochote ambacho unaenda kutawala ni mazingira in general. Kwa hiyo ukishindwa kuyatawala mazingira yaliyokuzunguka, basi yale mazingira yakikutawala, maumivu, kupoteza baraka ya Mungu itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima ukashinde na kuyatawala mazingira yoyote ambayo yanakuzunguka. God bless you.